Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Habari ya asubuhi watu wa CHAMWINO, mmeamka salama? Leo kuna kabaridi hapa CHAMWINO. Asi niwakaribishe sana katika kipindi chetu hiki cha mafundisho makuu, na sasa ni wakati mwingine. Jana tuliachana jioni tulipokuwa tukijifunza sifa za wana masalio. Rafiki yangu unayechukua video, nimeona umeandika sifa za wanaoshika amri, sio wanaoshika amri. Unaweza ukaedit pale, ni sifa za wana masalio. Kwa hiyo wale mnaotazama kupitia channel hii ni sifa za wana masalio na sio sifa za wanaoshika amri za Mungu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya kuendelea kufuatilia pamoja nasi, wewe mtazamaji popote pale ulipo hapa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini hata ninyi watu wa CHAMWINO Ikulu, asubuhi ya leo ninapenda tena kuwasalimia nikiwa na rafiki yangu mpendwa Mzee Kefa yuko pale, ambaye amekuwa mbaraka kwetu akitusomea. Kefa, unaweza ukanipungia bwana? Na leo nataka nikupe zawadi ya maji, unaweza ukachukua maji pale kabla hatujaendelea. Basi asubuhi ya leo tunaingia sasa kwenye somo lingine. Sasa tunakaribia mwisho kabisa. Tunakaribia mwisho kabisa, na leo tunaanza utume wa wanamasalio. Nimesemaje wapendwa katika Bwana? Nimesemaje? Songa mbele, tuko pamoja na mko hapa, mko huko. Jamani, leo somo linasemaje? Ujumbe wa wanamasalio. Sasa mnisikilize kwa makini. Mnamo miaka ya 1850, nimesemaje wapendwa katika Yesu? Mpaka mwaka wa 1860, wale watu waliokuwa wanaitwa Sabbatarians na wale wengine ambao Bwana aliwapa nuru, akiwepo Hiram Edson, Crozier pamoja na Franklin, walikutana na watu wengine ambao walikuwa tayari wana ukweli, sema ehe, ila hawakuwa na jina rasmi. Naomba mnisikilize vizuri jamani, hawakuwa na jina rasmi. Kwa hiyo nimekuja kushangaa na kugundua ya kwamba kumbe walikuwepo waaminifu wengi. Na wakati William Miller anaandika alikuwa anaandika vile yale magazeti, watu wengi walisoma, wakasoma, wakaelewa. Kwa hiyo kila mtu akawa anajitengenezea imani, anaishi kulingana na uaminifu wa kile alichokisoma kama matokeo ya mahubiri ya William Miller. Mwaka 1860 yakafanyika makambi kadhaa. Nimesemaje wapendwa? Jamani, yakafanyika nini? Yakafanyika makambi kadhaa katika maeneo mbalimbali. Ndipo Hiram Edson, Crozier na Franklin wakawaalika watu. Baadaye katika mojawapo ya makambi, nimesemaje?
Katika mojawapo ya makambi.
Katika mojawapo ya makambi wakajiunga watu watatu kwenye makambi. Naomba unisikilize hapa tafadhali. Kuna watu wanatembea, naomba unisikilize vizuri. Wakajiunga watu watatu, naam, inaonekana ni wanne hivi, maana mmoja ni mume na mke, lakini wakajiunga watu ambao nawatajia asubuhi ya leo. Wakajiunga mtu mmoja alikuwa anaitwa James White kwenye makambi hayo. Akajiunga mwingine anaitwa Ellen White ambaye ni mume na mke. Akajiunga na mwingine alikuwa anaitwa John Andrew. Wakajiunga mwingine anaitwa Joseph Bates. Nataka hayo majina. Msoma, unayenichukua video hii, nataka ucheze na hii video vizuri.
Nataka niwasogelee watu, naona watu hawako sawa. Nimesema wakajiunga watu kama wanne hivi. Mmoja anaitwa Joseph Bates. Anaitwa nani?
Joseph Bates,
Wa pili anaitwa James White. Anaitwa nani?
James White,
Watatu anaitwa Ellen White. Anaitwa nani?
Ellen White,
Alafu wanne anaitwa John Andrew. Anaitwa nani?
John Andrew.
Waadventista mlioko hapa Chamwino, hayo majina naomba usisahau. Narudia, unapozungumza habari ya wanamasalio, unapozungumza ya kwamba wewe ni Mwadventista, hayo majina niliyokutajia ni vizuri ukayafahamu yakakaa wapi?
Kichwani.
Halo, yakakaa wapi jamani?
Yes. Kichwani.
Kichwani. Kwa hiyo baadaye wakajiunga kwenye moja ya makambi. Walipojiunga kwenye moja ya makambi, nini kikafanyika sasa? Sikiliza. Baadaye wakati William Edson anaendelea na hotuba zake, akamwona mtu mmoja anaitwa Joseph Bates akisoma kijigazeti kinachohusu Sabato. Aliposoma kitabu kinachohusu kigazeti kilichokuwa kinahusu Sabato, baadaye akamtangazia ya kwamba hicho unachokisoma ni nuru mojawapo tulionayo, na mimi niko hapa kukutangazia ya kwamba nitaungana na wewe kutunza Sabato. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kama matokeo ya makambi kadhaa, sema ehe, ndipo mwaka 1863.
Ehe.
Naomba hili jambo pia usisahau. Naomba hili jambo pia usisahau mtazamaji na msikilizaji. Mwaka 1863, nimesemaje?
1863.
Ndipo sasa baadaye kikao kikubwa kikaitwa ya wale wanaoitwa wana matengenezo, wanaoitwa wana masalio, wakakutana, na ndipo sasa wakakubaliana na kupatikana kwa jina la Seventh Day Adventist Church.
Hallelujah.
Mwaka 1000 mia ngapi?
863.
Baada ya hilo jina, baadaye wakajadili mambo mengi. Moja ya mambo yaliyojadiliwa ni kusudi la kutimiza unabii au vuguvugu la matengenezo yaliyoanzishwa na Luther, Zwingli, John Wycliffe. Halafu baadaye ikaja William Miller na marafiki zake. Baadaye ikaja kama nuru mpya kupitia kwa Hiram Edson, na kama matokeo yake wakaja kwa ya kwamba kundi hili dogo lililokuwa linaitwa wana masalio wana ujumbe wa kukamilisha.
Hallelujah.
Wangapi wamenielewa? Wana nini jamani?
Wana ujumbe wa kukamilisha.
Wana nini?
Wana ujumbe wa kukamilisha.
Wana ujumbe wa kukamilisha. Na sasa niko hapa kukueleza kazi hiyo. Nimeshakupa introduction vizuri. Kwa hiyo baadaye, baada ya makambi hayo, James White wakarudi. Baadaye Ellen White baada ya kuoana, hata hivyo alikuwa tu binti mdogo, na baadaye Mama White akapewa njozi akati amelala, akapewa njozi, na njozi ya kwanza alionyeshwa njia nyembamba sana, lakini waliokuwa wanapita pia ni watu fulani, na baadaye mwanga ukawa unawaongoza. Hiyo ndio njozi ya kwanza alionyeshwa Mama White, the narrow path, njia nyembamba. Hiyo ndiyo, na baadaye wakaendelea. Lakini moja ya vitu ambavyo wana masalio walikubaliana ni kutimiliza ujumbe wa wakati wa mwisho unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Na leo niko pale, muda wangu ukitosha nitagusia, ila mpaka hapa sasa nimejaribu sana kukimbia ili kumaliza mada, maana ilikuwa ni ndefu, na kesho nitatoa nafasi ya maswali. Kama una maswali unaweza ukaniandikia. Mnisikilize. Ninatoa namba kwa maswali, ila ninatoa pia namba kwa ushauri, ila sitoi namba yangu kwa nia nyingine yoyote.
Nikimaliza makambi, kama utanitafuta, ujue siku moja utakutana tu na mke wangu akiwa na simu yangu. Wale wenye maswali unaweza ukanitumia sasa hivi nikajibu kesho asubuhi kama kuna mahali hujaelewa hapa. Namba ya mchungaji Kois kwa maswali, kwa ushauri na kwa maombi 0744 0744 15 12 77. Hiyo ni namba kwa ajili ya ushauri na maswali. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza, msomaji nisomee Ufunuo 14:6 na 7.
Ufunuo 14 fungu la 6 na 7 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Ndiyo, akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Imekuja.
imekuja. Sasa mnisikilize hapa. Huu ujumbe huu wa Ufunuo, Yohana anaonyeshwa malaika anaruka katikati ya mbingu. Malaika hapa ana maana mbili. Ni kweli huenda wakati Yohana anaonyeshwa huenda alikuwa ni malaika kweli, lakini kwa maana ya malaika Kiyunani ina maana ya angelos au messenger. Kwa lugha nyingine inamaanisha ya kwamba aliyeonekana ni mjumbe mwenye ujumbe akati anapita, na ujumbe huu ni ujumbe mahususi kwa kila taifa, kwa kila kabila, kwa kila jamaa. Leo tunaona jamaa. Leo nilikuwa nimefanya utafiti fulani tu kwenye mtandao, nikagundua ya kwamba Waadventista duniani tuko milioni 22, milioni 22 na zaidi hapo. Nikagundua ya kwamba dunia nzima tuna wachungaji 20,000. Kwa hiyo tuko wengi, kwa maana ya kwamba tuko zaidi ya mataifa 100 na kitu. Maana yake ya kwamba kila taifa karibia injili ya milele imegusa. Kwa hiyo wajumbe hapa, wajumbe wanaozungumzwa hapa ni wajumbe wanaopeleka habari njema kwa ufalme, habari njema za ufalme duniani, na mtu yeyote anaweza akawa mjumbe. Na kwa sababu ujumbe huu ni ujumbe wenye mambo matatu, msomaji akawa anasema, rudia kusoma.
Sema, kisha nikaona malaika mwingine
Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi.
Subiri, huyu malaika ana nini wapendwa katika Bwana?
Injili ya milele, injili ya milele,
Ana kitu gani? Kuna watu wanalala jamani. Ana kitu gani?
injili ya milele.
Ana injili ya nini? Ya milele. Lakini hanyamazi tu, abebi tu injili ya milele. Pastor, asante sana Pastor Mtweve, ubarikiwe na Bwana, umetusaidia asubuhi ya leo. Tuna injili ya milele. Kwa nini yale mambo ambayo Pastor Mtweve amezungumza hapa asubuhi, kwa nini yanatokea? Kwa sababu tulio wengi, nimesemaje?
Tulio wengi
Tunao ujumbe tu, tumebeba ujumbe, lakini sio kusudi la Biblia. Kusudi la Biblia ni kwamba kama una ujumbe, unapewa kazi ya ujumbe huo. Ni ipi? Kuhubiri. Kufanya nini jamani?
kuhubiri,
Hello, kufanya nini?
kuhubiri,
Kuhubiri. Mwambie mwenzako kuhubiri.
kuhubiri.
Mwambie una ujumbe wa kuhubiri.
Una ujumbe wa kuhubiri.
Mwambie tena una ujumbe, fundi mitambo, mna ujumbe wa kuhubiri. Semeni tuna ujumbe wa kuhubiri. Kila mtu ana ujumbe. Huyu malaika ana ujumbe, lakini anahubiri kwa kila taifa, kwa kila lugha na jamaa. Anasemaje? Naomba usome hayo maneno sasa.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Sikiliza kwa makini hapa. Huu ujumbe unamtambulisha mwenye ujumbe. Nimesemaje?
Unamtambulisha mwenye ujumbe
Huu ujumbe unaita watu. Anasema mcheni Mungu na kufanya nini?
na kumtukuza.
Na kumtukuza. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Ni kutoa ibada ya kweli kwake. Nimesemaje katika Bwana? Nimesemaje wapendwa katika Bwana?
Kumcha Mungu ni kutoa ibada ya kweli kwake,
Kumcha Bwana ni kutoa ibada ya nini?
ya kweli kwake.
Ya kweli. Kumbuka tuko kwenye pambano ambalo shetani naye analeta ibada bandia. Anakwambia unajua dada, unajua wewe umeumbwa ni mwekundu kama rangi fulani za zambarau. Kwa hiyo kama unataka kuwa mzuri, kuwa mbaya zaidi, chukua masinzi weka kichwani. Nakwambia mchungaji, yani mimi nywele zangu kabisa ni pilipili. Kwa hiyo bora tu niweke masinzi angalau ionekane kama nywele za Kiafrika. Hiyo ni ibada feki. Ibada halisi inamtaka mwanadamu amwabudu Mungu wa kweli katika ukweli.
Haleluya.
Na katika ukweli ni kuishi kama ulivyo wewe. Haleluya. Mcheni Mungu na kumtukuza.
Na kumtukuza.
Kutukuzwa maana yake kuna mafungu mawili. Naomba nirudi hapa tusome haya mafungu msomaji. Twende haraka kidogo. Haya mafungu mawili tunasoma. Katika kitabu hiki cha Yohana wa Injili. Tuanze Yohana wa Injili. Okay. Yohana 15:8.
15:8 anasema, hivyo utukuzwa na Baba yangu
Hivyo utukuzwa na Baba yangu
kwa vile mzaavyo sana,
kwa vile mzaavyo sana,
nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hebu soma hapo juu kidogo tupate 6, 7 na 8 mwisho.
Anasema mtu asipokaa ndani yangu
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka,
hutupwa nje kama tawi na kunyauka, na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni,
watu yakusanya na kuyachoma motoni yakateketea.
yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu
Aha, hapo sasa ndio natafuta. Kwa hivyo mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Hivyo Baba anatukuzwa kwa vile mzaavyo sana. Paulo akielezea habari ya kumtukuza Mungu anasema hivi, Paulo huyu wa Korinto ya kwanza 6:19 hadi 20. Anaeleza, anasema
19 hadi 20 anasema, hao hamjui ya kuwa
anasema hau hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, na CHAMWINO na mtazamaji.
Haleluya.
Ndio
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
maana mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Basi sasa basi jamani, kwa kuwa tumenunuliwa kwa damu ya thamani, sema ehe.
Ehe.
Sasa basi mtukuzeni nani?
Mungu katika miili yenu.
Mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Haleluya.
Jamani, haleluya! Asubuhi ya leo, kwa kuwa tumenunuliwa kwa damu ya thamani, basi tumtukuze nani?
Amen. Tumtukuze Mungu.
Sikiliza Paulo anavyokazia hilo fungu, Korinto ya kwanza 10:31
10:31 anasema, basi mlapo
inasema, basi jamani, halo, kwa kuwa tumenunuliwa kwa damu ya thamani, kwa kuwa tumenunuliwa kwa damu ya nini?
Yesu ya thamani,
Ya thamani.
basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote,
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo. Hapo ndio Wakristo wengi hatujui.
Watu wengi, mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ni kweli hata tuliomo humu ndani ya kanisa leo, huenda hatuli nguruwe, hatunywi bia, ila tunakunywa energy sana. Hatunywi bia, hatunywi konyagi, ila tunakunywa soda nyingi sana. Sasa mnisikilize kwa makini. Huenda wengine tumejizuia kwa kutokula vile vitu ambavyo ni vibaya, lakini kuna kipengele tumejisahau. Sikiliza vizuri, hebu rudia ile fungu vizuri.
Basi mlapo au mnywapo au mpendapo neno lolote au mtendapo neno lolote,
Basi mlapo au mnywapo, umesoma vizuri, soma vizuri, au mtendapo, au mtendapo, au yaani unapotenda jambo lolote.
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Jamani, kila jambo linalotendwa na mtu anayejiita mwanamasalio lazima lirudishe utukufu kwa nani?
Kwa Mungu.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Lazima lirudishe utukufu kwa nani?
Kwa Mungu.
Nikuulize tu swali, mavazi unayovaa yana utukufu mbele za Mungu? Nikuulize swali, hayo maneno unayoongea na mme wako au na mke wako nyumbani kwako mkiwa wawili yanamtukuza Mungu mpendwa? Je, ibada pale nyumbani inamtukuza Mungu? Je, vyakula mnavyokula pale nyumbani, je, yanamtukuza Mungu? Je, mtindo wenu wa maisha, je, mtindo wako wa maisha mtazamaji na msikilizaji hapa CHAMWINO yanamtukuza? Hivi Mungu akikuangalia leo atasemaje? Atasemaje? Nikiwa enzi hiyo, nikiwa mdogo, kuna wimbo uliwahi kuimbwa na mtu mmoja. Siwezi kuimba vizuri na nitajaribu kwa faida ya mtazamaji na wewe msikilizaji unayenitazama hapa. Sikia, anasema hivi: ukiwaona kina dada hao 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 mambo hayo hayafanya, huku juu Coca-Cola, huku chini Mirinda. Mtu mmoja aliwahi kuimba hivyo, ukiwaona kina dada hao hao mambo hayo hayafanya, huku juu Coca-Cola, huku chini Mirinda. Ukiwaona kina kaka hao hao mambo hayo hayafanya, wanafunga milegezo utazania vilema. Utazania nini? Yaani mtu mmoja aliimba huo wimbo, si hujui vizuri. Je, unachokifanya kinamtukuza Bwana? Hapa mjini, hapa mjini, watu wa mjini, wewe tunaenda pale kwenye dressing table, vitu tu vinavyoharibu uso wa Mwenyezi Mungu vina thamani ya 400,000. Si ungeleta kanisani hata ukapaua hapo tukamshangilia Bwana?
Haleluya.
Anasema mfanyapo jambo lolote fanyeni kwa utukufu wa nani jamani?
Kwa utukufu wa Mungu.
Kwa hiyo mtukuzeni Bwana. Hilo ndio na naelezea habari hiyo ya kumtukuza nani? Kumtukuza. Kumcha Bwana ni kumwabudu Bwana. Lakini katika ujumbe huu nimekwambia ni kumcha Bwana, lakini nimekwambia ni kumtukuza, kwamba fanya mambo yote kwa ajili ya utukufu wa nani katika Bwana?
Wa Mungu.
Jamani, kwa ajili ya utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Jambo lingine kwenye ujumbe huu wa malaika wa kwanza, anatangaza ya kwamba saa ya hukumu yake imekuja. Nilikuwa najaribu kufuatilia asubuhi asili ya hilo neno hukumu yake imekuja, nikapata maana ya asili ya hilo neno. Ilikuwa inamaanisha crisis, inamaanisha ya kwamba sio kutoa adhabu. Hukumu hii inayozungumzwa katika ujumbe huo malaika wa kwanza sio hukumu ya kutoa adhabu, badala yake ni mchakato mzima wa hukumu. Nimesemaje? Kuanzia pale watu wanapoletwa mahakamani, baadaye kesi inaendelezwa, wanaendelea kuongea, wengine wanaendelea kujitetea, na baadaye hukumu inatolewa. Ndiyo maana katika unabii wa William Miller wa siku 2300 inasema hivi kwamba mwisho wa dunia Ili huenda ingeanzia mwaka 1798 wakati yule papa angekamatwa. Hiyo ndio misho ya dunia ilianzia, lakini kuna kitu ambacho kilikuja kuongezeka kwa hawa wana masalio. Walikuja kugundua kitu kingine, wakina Hiram Edson, na baadaye wakatengeneza kundi ambalo ndilo kundi lililo kufanya wewe na mimi leo tuwe hapa. Wakagundua ya kwamba hukumu ya upelelezi inaendelea. Kuna kitu kinachoitwa hukumu ya upelelezi. Wengi hawaelewi nini maana yake. Jamani, tunaposema Yesu atakuja tena, haji kuanza kusema ye CHAMWINO mlikuwa wachelewaji, kaeni pembeni. Kila kukicha wacha Mungu wanatengwa. Nimesemaje? Wanatengwa, lakini waovu pia wanavutiwa nao nafasi, wanapewa nafasi. Ukitubu unapigwa muhuri, wanaobatizwa wanapigwa muhuri, wanaotubu wanapigwa muhuri. Yaani Mungu anaendelea kila siku kufanya mchakato wa hukumu. Kwa hiyo malaika wa kwanza anatoa sasa habari ya kwamba kwa kuwa mchakato wa hukumu unaendelea, semeni ehe, salama yetu pekee kama wanachamwino. Nimesemaje? Kubalini asubuhi ya leo na nyie muwe sehemu ya lile kundi kubwa aliloandika Isaya 28 fungu la 5. Msomaji, tuwe sehemu ya hili kundi aliloandika Isaya.
Fungu la 5.
Hey.
Katika siku ile Bwana wa majeshi
Katika siku ile Bwana wa majeshi
atakuwa ni taji ya fahari
itakuwa ni taji ya fahari na kilemba cha uzuri kwa mabaki ya watu wake.
na kilemba cha uzuri kwa mabaki ya watu wake.
Isaya anapewa ujumbe huu na huwa anashangaa kwamba wale wote watakaojitenga na ibada ya uongo, ibada ya shetani, ibada ambayo ni ya kitambo tu. Nimesemaje?
Ibada ambayo ni ya kitambo tu.
Nimesemaje?
Ibada ambayo ni ya kitambo.
Watakapojiunga upande wa ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, Bwana atakuwa taji ya fahari. Haleluya.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Watakuwa taji ya fahari kwa hao nani? Kwa hayo mabaki. Kwa hiyo tunatengwa kila kukicha. Sasa mwisho wa ujumbe huu anatoa uthibitisho ya kwamba ni nani huyo anayempa malaika huyu ujumbe. Anasema msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nani?
Chi
Jamani, mbingu na wapi?
na nchi
Huyo ni nani? Huyo si mwingine isipokuwa, jamani, huyo si mwingine isipokuwa, jamani, huyo ni nani isipokuwa, sio mwingine isipokuwa ni nani?
ni Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ni Mungu.
Mungu wa mbinguni. Mungu ndiye muumbaji. Mungu ndiye muumbaji. Mungu ndiye muumbaji. Leo siku moja kuna mbunge mmoja nilibarikiwa kusikia. Unajua Mungu ana watu. Mbunge mmoja akasema, jamani, mitaala ibadilishwe. Na mtumishi wa Mungu unayenifuatilia, na mimi naungana na yule mbunge, hata kama nchi ya Tanzania ingeweza ikapata hii clip, ni vizuri watu wakasaidiwa. Kwa sababu leo huenda maasi yanaongezeka kwa sababu hatufundishi watu ukweli. Nisikilize kwa makini, mtu wa CHAMWINO. Ukishindwa kumfundisha mtoto wako ukweli, tegemea ya kwamba ataishi katika huo uongo. Leo tunafundisha ya kwamba mwanadamu amepitia nyakati tofauti tofauti za mabadiliko. Amepitia nyakati angalau 7 hivi. Kuna hatua zinazoitwa sijui human revolution, sijui ndio hivyo, man revolution, kuna chimpanzee, sijui akitoka kwenye chimpanzee, sijui anakuja nani, sijui anakuja nani. Nataka nikwambie huo ni uongo wa shetani. Na kwa sababu shetani anachong'ang'ania ni kuondoa watu kumtazama Mungu, sasa analeta uongo. Na kwa sababu uongo mara nyingi watu wanaokubali haraka, leo limekuwa fundisho. Leo limekuwa fundisho. Leo kwenye shule, hata mimi nimesoma history, nimesoma. Sasa siku moja nikajiuliza, niandike uongo, niandike ukweli? Nikiandika ukweli nitaitwa nimefeli. Kwa hiyo dunia nzima leo, hata nyinyi mnaonitazama hapa, ukweli tukubali ya kwamba wote tumewahi kushuhudia uongo kwa kuandika uongo.
Ni kweli kabisa kwamba mwanadamu ameumbwa na kwa kadiri ya jinsi Mungu anavyotoa nuru, kuna watu wenye nuru ndogo, kuna watu wenye nuru ndogo, kuna watu wenye nuru ndogo zaidi, kuna watu wenye nuru ndogo kidogo, na kuna watu wenye nuru kubwa. Na wenye nuru kubwa tunaamini ya kwamba ni ninyi ambao mnapata ukweli wa fungu hili. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nini. Siku moja nikamwambia mtoto wangu, watoto wangu wanawafundisha, nawaambia kwa kuwa ulimwengu unatuaminisha uongo, andikeni uongo kwa macho na kwa kichwa, ila moyoni mbaki na ukweli. Sijui kama inawezekana. Sijui kama inawezekana. Waje waandike ya kwamba tulizaliwa nini? Tulizaliwa chipanzi, lakini sijaelewa vizuri. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji wangu, ninapotaka kumaliza kipindi chetu cha asubuhi ya leo tukiwa na ujumbe wa malaika wa kwanza unaozungumza mambo magumu sana na mazito. Hukumu inayotajwa hapa inamaanisha ya kwamba ni mchakato mzima, ikiwa ni pamoja kuwaleta watu mahakamani, uchunguzi wa kumbukumbu za maisha, hukumu ya kuachia au kuwatia hatiani. Wengine wanapewa uzima wa milele na wengine wanapewa adhabu na kifo. Danieli fungu la mwisho kabisa, dakika zimeisha, 12:3, msomaji.
2 fungu la 3 Danieli.
Inasema
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, nao waongozao wengi kutenda haki
sawa, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nini, msomaji?
watang'aa kama nyota milele na milele, kama nyota milele na milele.
Hao wanaowaongoza wengine kutenda haki, jamani, watafanya nini?
Watang'aa, watang'aa kama nyota, nyota milele na milele.
Wapendwa, watafanya nini? Watang'aa kama nini? Watang'aa kama nyota milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Fungu la pili hapo juu, msomaji. Hapo hapo 12 fungu la pili.
Nasema tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi
Ndio. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka.
wataamka, wengine wapate uzima wa milele,
Huu ndio uthibitisho wa ujumbe wa malaika wa kwanza ya kwamba ndio ile kwa nimekuambia maana ya neno hukumu, crisis Kiyunani, maana yake ni mchakato. Kwa hiyo Yesu anapokuja atakuja kutufufua, hapata kuwepo tena na discussion. Sasa hivi watu wanakatwa, wengine wanakatwa watoke huko, wanakuja wale wote wanaokaa upande wa Bwana wanaandaliwa kwa zawadi hii. Sikiliza, wote walalao kwenye mavumbi wataamka. Ndio msomaji.
wengine wapate uzima wa milele,
Wengine wapate uzima wa milele, wengine wapate aibu na kufanya nini jamani?
wengine wapate aibu ya kudharauliwa milele, ya kudharauliwa milele,
Hello, wengine wapate aibu na kufanya nini?
ya kudharauliwa milele.
Na kudharauliwa milele. Kwa hiyo mchakato wa hukumu unaendelea. Wale wacha Mungu pamoja nami, wakiwepo wacha CHAMWINO, na wewe mtazamaji unanitazama pale ulipo, huenda ni hapa Dodoma, huenda ni pale Dar es Salaam, huenda ni pale Mwanza, huenda hata nje ya nchi. Sikiliza nikwambie, kuna kazi inaendelea kuwatenga watakatifu wa Bwana kwa kuwaandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kuna wengine wanatengwa kwa ajili ya kupewa urithi ambao itakuwa ni kilio na kusaga meno. Asubuhi ya leo nataka nitoe wito. Wangapi pamoja nami wanasema, Bwana nisaidie wakati hukumu ya upelelezi inapita, ninatamani kuwa miongoni mwa wale watakaotengwa kwa upande wako. Kwa nini kama ni ombi lako, kwani usisimame tukaomba? Mungu akubariki sana. Tuombe. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante asubuhi ya leo kwa ajili ya kutuelekeza ujumbe huu mahususi. Utume wa kanisa la Masalio ni utume maalum sana unaowaita watu kukuabudu wewe na wewe peke yake. Ujumbe unaotuelekeza ya kwamba siku za mwisho hizi tunazoishi, wapo malaika wanaopeleka ujumbe katika pande nne za dunia, wengine wakiandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele, lakini wengine pia watakaokuwa wagumu watajipatia thawabu yao ambayo ni kifo. Ninakusihi tusaidie wanachamwino, Tusaidie sisi wa Tanzania, tusaidie na hata wale watazamaji wa chaneli hii iliyoko katika viwanja hivi. Siku moja utakapokuja Yesu, tuseme kama Isaya alivyosema, Bwana, Bwana, taji yako itakuwa ni fahari kwetu, maana tumekuwa washindi wa dhambi. Tubariki asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, amina.